Kuna stori nyingi ambazo zimekuwa zikizungumzwa katika mitandao ya kijamii na mainstream platform mbalimbali juu ya tetesi za usajili, hususan ishu ya Fabrice Luamba Ngoma kuhitajika na klabu ya Al ITTIHAD kutoka Libya, Afrika ya Kaskazini. Sasa nimewiwa kushare nawe jambo dogo kuhusu hiyo situation ilivyo na mazingira kwa ujumla wake. Lakini kabla sijaenda mbele zaidi, nikukumbushe kusubscribe channel YouTube hii ya Mzinga Sports. Sasa issue ya Fabrice Ngoma, kwanza kabla kuangalia issue yake, tuangalie hawa Al ITTIHAD. Al ITTIHAD ni klabu kubwa na ndio klabu bora ya muda wote ndani ya taifa la Libya, ndio godfather wa mpira wa Libya, kwa maana ndio timu yenye mafanikio makubwa zaidi katika kandanda ya Libya. Hapa karibuni kwenye misimu hii miwili mitatu kama wamesheka hivi kwa namna moja au nyingine. Sasa wanataka kurudisha tena makali yao. Namna ya kurudisha makali yao wanafanyaje? Eneo la kwanza waliboresha technical staff kwa kumchukua kocha mwenye uzoefu wa kutosha kwa maana ya Juan Carlos Garrido. Huyu kocha watu wengi watamkumbuka, alikuwa kwenye kikosi cha Al Ahly, itakumbukwa mwaka 2014 Al Ahly wanachukua ubingwa wa Champions League mwaka 2013. Mwaka 2014 ndo akamchukua Juan Carlos Garrido na ndo alibeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika akiwafunga Sewe Sport. Sewe Sport inatokea San Pedro huku Ivory Coast. Kwa hiyo ni kocha ambaye tayari ameshafanikiwa. Baada ya hapo ametembea klabu nyingine mbalimbali. Amefundisha pia hata Wydad Casablanca, klabu kubwa yenye wapenzi wengi ndani ya taifa la Morocco. Lakini kama haitoshi alipita Raja Casablanca. Sasa Raja Casablanca alichukua ubingwa wa shirikisho Afrika, ilikuwa msimu wa 2020-21. Yes, kwa sababu Raja alichukua mara mbili kwenye miaka ya karibuni. Alichukua mwaka 2018, akachukua na mwaka 2020-21. Sasa ana mataji mawili ya kombe la shirikisho Afrika. Sasa haiwezi kuwa kwa bahati mbaya kocha ambaye ameshabeba mataji mawili ya shirikisho kwenye klabu mbili tofauti afu iwe kocha mchekea. Hapana, ni kocha ambaye ana uwezo, ni kocha ambaye ana experience kwenye African football, ameshapita pia Ismaili ya kule Misri. Kwa hiyo ana uzoefu wa kutosha. Amepita pia Etoile du Sahel kutoka Tunisia. Kwa hiyo unaweza kuona mataifa ya mpira, kafundisha Misri, kafundisha Tunisia, kafundisha Morocco na sasa hivi yuko Libya. Huyu ni kocha mwenye wasifu wa kuridhisha. Sasa Al ITTIHAD baada ya kumchukua Carlos Garrido, kituo kilichofuata ni kuboresha timu yao, kwa maana kuleta wachezaji wenye ubora, wachezaji ambao wanaweza kuivusha Ittihad kutoka ilipo kumaliza katika nafasi za juu kwenye ligi kuu ya Libya ili wachukue ubingwa wa ligi kuu ya Libya, na kama haitoshi wakafanya vizuri kimataifa katika michuano ya ligi ya mabingwa kama itawezekana. Ikishindikana basi kwenye michuano ya shirikisho Afrika. Ikumbukwe Libya wanawakilishwa na timu nne kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya CAF, mbili kwenye ligi ya mabingwa, mbili kwenye Confederation. Sasa Ittihad kwenye kuboresha kikosi chao, kwanza walivyoanza msimu huu wameenda mwendo wao sio mzuri sana, sio mbaya sana, lakini sio mwendo wa klabu bora ya muda wote. Kwa hiyo wakaamua kwenye dirisha dogo hili kuboresha kikosi chao kwa maana ya kuwachukua wachezaji kutoka maeneo mengine ili waje kuwasaidia na kufanya vizuri. Miongoni mwa majina ambayo yameshtusha watu wengi ni Mahmoud Kahraba ambaye ametokea kwenye kikosi cha Al Ahly ya Misri. Yes, Mahmoud Kahraba amekuja kwenye kikosi cha Al ITTIHAD lakini ni kwa mkopo wa miezi 6. Unajua Carlos Garrido kocha wa Ittihad amewahi kufundisha Al Ahly. Kwa hiyo ana mahusiano nao mazuri na aliwahi kuwapa ubingwa pia. Mahusiano yako vizuri. That's why akamkubalia kumchukua Mahmoud Kahraba. Lakini mchezaji mwingine ambao amemchukua ni Tumi Sangore Bonye ambaye ni mshambuliaji wa kikosi cha AS FAR Rabat kutoka kule Morocco. Tutamkumbuka huyo pia aliwahi kuja Tanzania akiwa na kikosi cha USM Alger misimu miwili nyuma wakabeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Lakini nyuma hapo pia aliwahi kupita kwao Botswana kwenye kikosi cha Township Rollers.
Popa ambao pia aliwahi kucheza na Young Africans hapa misimu kadhaa nyuma kwenye michuano ya kombe la ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo Tumisang Orebonye kwa uzoefu wake wa kubeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika, ubora wake, the way alivyo, nguvu yake, wakaamua kumjumuisha katika kikosi cha Al ITTIHAD na ameingia. Sasa Tumisang Orebonye amevunja mkataba. Alikuwa na mkataba na klabu yake FAR Rabat, kwa hiyo wakamshawishi kuvunja mkataba. So ametoa ile release clause ambayo ilikuwepo na amejiunga kwenye kikosi cha Ittihad. Kwa hiyo Kahraba, Tumisang Orebonye wote wako pale. Bonge moja la booster mbele kwenye kushambulia. Fabrice Luamba Ngoma. Fabrice Ngoma ni mchezaji wa Simba ambaye Juan Carlos Garrido amewahi kufanya naye kazi. Kwa hiyo swala la yeye kumhitaji Fabrice Ngoma ni open, kwa maana ni swala la kweli kabisa. Anamhitaji Fabrice Ngoma, na kimsingi Fabrice Ngoma ni mchezaji ambaye anamfahamu vizuri. Nitakwambia walikutana wapi na mazingira yalikuwaje, lakini so far kuna ofa ambayo wameileta Al ITTIHAD, wamepeleka kwenye klabu ya Simba. Isivyo bahati mpaka sasa nadhani haijajibiwa bado, ila kuna ofa alipeleka, ofa nono tu ya miezi hii 6 ajoin na Al ITTIHAD, kwa maana ya muda ambao mkataba wake umebakia. Tunakumbuka kwamba Fabrice Ngoma amebakisha mkataba wa miezi 6, kwa maana ya hapa palipobakia, kwa maana ya kumalizia duru la ligi anakuwa yuko huru, kwa sababu mkataba wake utakuwa unamalizika rasmi. Sasa Juan Carlos Garrido alikuwa anamhitaji pia Fabrice Ngoma kwenye kikosi chake ili kwenda kuboresha safu yake ya kiungo. Sio kwa bahati mbaya kumhitaji huku, kwa sababu hawa wawili wameshafanya kazi kwa pamoja, na mara ya kwanza walikutana mwaka 2018. 2018 katika michuano ya kombe la shirikisho Afrika, Fabrice Ngoma akiwa na Vita Club. Sasa hapo nimeanza mbele, hebu nianze nyuma kabisa. Fabrice Ngoma ametokea kwenye kituo kimoja ambacho kilimpa platform kikampandisha, kinaitwa Enteshate, kiko pale Kinshasa, MK Enteshate, ambacho kimemtoa pia Chancel Mbemba, nahodha wa timu ya taifa ya DRC Leopard. Wakati anacheza pale mwaka 2014 15 walienda katika wakati anacheza Enteshate ya hapo Kinshasa, walicheza michuano ya Confederation Africa, na Fabrice Ngoma akiwa na hicho kikosi waliendaga Misri. Walienda kucheza nakumbuka na Ismaili. Aliperform vizuri Ngoma, lakini Ngoma kipindi kile alikuwa bado mdogo mdogo, na hata hivyo alikuwa hapati hii nafasi, kwa maana alitokea benchi akaingia akacheza vizuri sana. That time kocha alikuwa yuko kule kule Misri, kwa maana yuko kwenye kikosi cha Al Ahly, alimuona Fabrice Ngoma. Baadaye mambo yakaenda tofauti, maana Ngoma baadaye alienda Nigeria Ifeanyi Aba. Lakini mwaka 2018 wakakutana Juan Carlos Garrido akiwa na kikosi cha Raja Casablanca, walicheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Fabrice Ngoma Luamba akiwa na kikosi cha AS Vita Club. Na kabla ya kucheza fainali walikutana katika hatua ya makundi, walikuwa katika kundi moja. Mechi ambayo ilichezwa kule Morocco ilimalizika kwa Vita Club kupoteza 2-0. Mechi ambayo ilichezwa Kinshasa ilienda kwa 0-0. Walipoenda katika mchezo wa mwisho kukamilisha kwa maana ya fainali, mchezo wa kwanza ambao ulipigwa kule Morocco ulimalizika kwa Raja Casablanca kushinda mabao 3-1. Mchezo wa mwisho walichezea Kinshasa, Vita Club wakashinda mabao 3. Kumradhi, mechi ya Morocco Vita alipigwa 3-0. Mechi ya Kinshasa Vita alishinda 3-1, ikaharibu ile aggregate ya 4-4-3, ikafanya Raja Casablanca kuwa mabingwa. Lakini ilikuwa ndo ile vita ya moto ile ya 2018, ile vita ya Nelson Lukong, Nelson Munganga, akina France Kazadi Kasengu, juu kule yuko Jean-Marc Makusu Mundele, Fabrice Ngoma Luamba. Ndio vita hiyo ambayo naizungumzia hapa. Kwa hiyo baada ya kukutana pale msimu wa pili sasa ndio vita ikaenda kucheza na Simba katika hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika. Ile hapa Chama anafunga goli la mwisho katika uwanja wa Mkapa. Ile ndio ilikuwa msimu wa pili baada ya msimu wa kwanza kuchukua ubingwa, amini kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Sasa baada ya kumaliza ule msimu wa kucheza fainali wa kucheza na Simba kwenye hatua ya makundi, Fabrice Ngoma Luamba akachukuliwa kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Alipofika kwenye kikosi cha Raja Casablanca, Ndo akafanya vizuri wakati ule 2021 hivi, anabeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika, alikuwa Walid El Karti. Sasa Juan Carlos Garrido ndo alipropose Ngoma kusajiliwa kwenye kikosi cha Raja Casablanca. Raja Casablanca ya Soufiane Rahimi, Ben Malango Ngita, Ben Halib, safu ya kiungo double pivot Omar Arjun. Katika mchezo wa fainali wanacheza na JS Kabylie, Omar Arjun anaonyesha umeme, ndo Fabrice Ngoma Luamba anaingia kwenda kucheza kwenye ile nafasi yake. Walid El Karti walikuwa wanacheza pamoja kama double pivot hapo. Ilikuwa ni Raja ya moto kweli kweli, ikabeba ubingwa wa kombe la shirikisho Afrika. Baada ya hapo maisha yakaendelea, kila mtu akapita katika njia yake. Kilichofuata sasa ni Fabrice Ngoma kwenda mataifa ya Kiarabu. Alienda Arabuni baadaye mpaka tukaja kumuona kwenye kikosi cha Al Hilali na finally tumemuona kwenye kikosi cha Simba Sports. Kwa hiyo Juan Carlos Garrido, kocha wa Ittihad, anamhitaji Fabrice Ngoma kwa sababu anamfahamu, alifanya naye kazi pamoja kwenye kikosi cha Raja Casablanca na wakafanikiwa kuwa na matunda mazuri wakiwa pamoja. So hii deal ipo kwa maana ya kweli Al ITTIHAD wanamhitaji Fabrice Ngoma Luamba na tayari wameshapeleka ofa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo feedback ambayo itatoka, kama tutapata nafasi ya kuzungumza tena, basi tutaizungumza kutoka kwa upande wa Simba au kwa upande wa Fabrice Ngoma au upande wa Al ITTIHAD. Lakini kumbuka kwamba wachezaji wa kigeni wanaosajiliwa katika taifa la Libya ni watatu tu. Tumisang Orebonye yuko pale, Mahmoud Kahraba yuko pale. So next time tukipata feedback zaidi tutakuja kujuzana hapa. Kilwa Finest, GHARIB MZINGA, usisahau kusubscribe Mzinga Sports, kuna mengi mazuri yanakuja.